Kidogo kale la kizushi kidogo pale.
Naam, naam,
ATHANAS MBELE pale nimeona ameweka azma ya kuwania nadhani ubunge pale, ama hajadeclare bado ubunge pale Wundanyi.
naam, naam. Kwa kweli si jambo la kuficha kabisa, kwa sababu mimi naweza sema hivi.
Si jambo la kuficha.
Kwanza lilianzia hivi.
Ndio.
Sisi kama ATHANAS MBELE Foundation ni shirika la kijamii na tumekuwa tukijitolea.
Yes. Yes.
Tumekuwa tukianza, kwanza tulianza kwa kutoa tent, tukakuja tukatoa gari la huduma la jamii, tukawa tunasaidia wamama wetu, na tumefanya mambo mengi hata kwenye vipindi vile vyetu vyenye vinaendelea kwa Citizen TV, tumekuwa tukiempower mavijana.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Lakini ikija ikafika mahali yule mwananchi mwenyewe akasema hapana, wewe ushakuwa kiongozi. Hata kwanza yeye washamweka kuwa kiongozi.
Kiongozi tayari. Ndio.
Hawajasema kwamba atangoja kwamba ifike 2027 ndo tumchague.
Hapana.
Tayari sasa hivi washaanza kumuita kiongozi.
Kiongozi.
Lakini yeye kiukweli amesha ndio ako na hiyo azma, lakini kwa sasa hii anaomba kuitwa mtumishi kwa sababu yeye ni mtumishi wa kila mtu, anahudumia watu.
Ndio. Okay. Kila mtu.
Kwa hivyo anahudumia kila mtu, na si kwamba tunahudumia nini sub county ya Wundanyi peke yake. Hapana, tunahudumia kama leo tuko Taveta.
Taveta ndio.
Tumeweza kusupport event ya leo ikiwa iko pia chini ya county government.
Ndio.
Tumeweza kuwasupport na hema zetu.
Ndio.
Hema zetu zimekuja all the way from Werugha na zimekuja mpaka Taveta.
Okay.
Kwa hivyo si kwa sababu kwamba tunafanya pande ile ya Wundanyi kwa sababu tunataka kiti. Hapana, tunafanya hii kwa sababu ile yake ni utumishi, ni utumishi ulio ndani yake
Okay. Kwa hivyo ameombwa kuitwa mtumishi for now.
kabisa.
For now.
Lakini ikija ikifika 2027 na tutabadilisha sasa, itabidi tukubali aanze kuitwa kiongozi.
Yes, tabadilisha title. Tabadilisha title. Unajua, mi nadhani kuna wakati itakuja tupatane, wakati mambo yameanza kupamba moto.
Naam, naam,
Nadhani ndo itakuwa muda wangu mzuri sana wa kushikilia ile misumari sasa na kuanza kurusha mmoja baada ya mwingine, kwa sababu kama kuna picha ambayo siwezi sahau.
basi, naam.